Vijana musilale, lale lale, Mwakilembe usilale, bado mapambano, vijana msilale, lale lale, vijana musilale, bado mapambano. Mwanzoni kabisa kipindi Umoja wa Ulaya unajaribu kumwekea vikwazo Urusi, itakumbuka mimi bado nipo 2023 kwanza. Wanazengo, bado mimi nipo 2022, so 23, bado nipo 2022 kwanza. Nikijaribu kuangalia mambo ambayo yametokea 2022, sababu mambo ya 2022 ndio yanatupa picha ya kile ambacho kinakwenda kutokea 2023 na 2024. Sababu history always predict the future. Tunafundisha wanafunzi wetu kwamba history is a social scientific subject which deals with the past event, present and future. Kwamba ina tabia, inatukumbusha historia, inatukumbusha yajayo, inatukumbusha ya sasa, inatukumbusha na yale yaliyopita ya zamani. Ndio maana kwenye kitabu changu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, Afrika ipo katika nyakati ngumu kuanzia 1910 mpaka mwaka 2063. Afrika, viongozi wetu wapo kwenye nyakati ngumu. Viongozi wetu wapo kwenye nyakati ngumu kutoka 2000, tangu mwaka 1910, kipindi nahisi 2010 ni kipindi ambacho nahisi baadhi ya viongozi walikuwa wanazaliwa Afrika. 2018 nahisi Nelson Mandela alikuwa anazaliwa. 2022 basi alizaliwa Julius Kambarage Nyerere. Basi 2024 alizaliwa Robert Matibili Constantino Mugabe. Basi 2030 na viongozi wengine walifuata hapo walizaliwa kipindi hicho. Wakina Kwame Nkrumah na wengine wengi. Lakini nasi Kwame Nkrumah alikuwa mkubwa kwa Nyerere kama sikosei. Sasa nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, sababu dunia hii ina wenyewe, dunia hii na wao wenyewe ni wakubwa ambao tu wakubwa wetu tunaitwa wakubwa, ambao walitutawala Afrika kwa miaka zaidi ya 500. Kwa miaka zaidi ya 500 wa Afrika walikuwa wako chini ya utawala wa wazungu. Kwa miaka zaidi ya 450, 500 watu weusi walikuwa utumwani nchini Marekani. Kwa hiyo maana ni kwamba Afrika haijawahi kutulia. Hatujawahi kutulia tukafanya ya kwetu sisi kama sisi katika modern history. Katika modern history Afrika haijawahi kutulia hata siku moja. Sasa ukiangalia, mimi nisizungumzie sana hayo, kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kitabu chako ambacho nimekitoa mwaka 2022 mapema sana ama mwishoni mwishoni, kimezungumzia maswaiba ambayo Afrika tunapitia na maswaiba ambayo Afrika tutapitia na nini kifanyike ili wa Afrika angalau tuishi basi angalau maisha fulani hivi yasiyo ya michongo michongo angalau, kwa sababu bado Afrika, bado we as Africans we are still punching below the weight, we are still under the colonial yoke. Mpaka sasa hivi bado tupo chini ya colonial yoke. Wakubwa basi ndio wanafaidi siku zote. Sasa kipindi mwanzoni kabisa hapo baada ya Umoja wa Ulaya kumwekea vikwazo Vladimir Putin kwa hatua ambazo Putin alikuwa amezichukua za kuvamia Ukraine, hatua ambazo Putin alikuwa amezichukua za kuvamia Ukraine, akipigania kile kilicho chake, akipigania majimbo yake. Anasema kwamba majimbo yote yale manne yalikuwa ni majimbo ya Urusi miaka ya nyuma. Hatukuwahi kuwa na taifa linaloitwa Ukraine mpaka mwaka 1917. Maeneo yote yale yalikuwa yako chini ya Urusi, maeneo ya Urusi. Kwa anapigania kile kilicho chake, operation maalum ambayo imeenda Ukraine kwa ajili ya kwenda kuwasaka manyang'au ambao wamekuwa wakiwanyanyasa Warusi walio wengi. Na kulingana na Moscow anasema kwamba kutoka mwaka 2000 mpaka mwaka 2022 Warusi zaidi ya 10,000 waishio nchini Ukraine wameuawa. Hivyo alikuwa anaenda kuwasaka wale ambao wamekuwa wakiwatia hatiani na kuwaua na kuwanyanyasa Warusi waishio nchini Ukraine. Sababu ni nyingi sana. Sasa Umoja wa Ulaya na Marekani walimwekea vikwazo Urusi. Walimwekea vikwazo Urusi vikubwa sana, vikwazo vitakatifu.
Vikwazo vitakatifu. Urusi aliwekewa vikwazo vitakatifu, vikwazo vigumu. Lengo kubwa ni kudhoofisha uchumi wa Urusi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Urusi wanaingia katika hali mbaya ya kiuchumi, wananchi wajute, waingie mtaani, waandamane, wakavamie bunge washinikize kuondoka kwa Vladimir Putin, mtakatifu wa vita, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Sasa wakamwekea vikwazo vingi sana. Na pamoja na kukamata mali zake, kukamata mabenki yake, lakini baadaye hawakuishia hapo, wakaanza kuwawekea vikwazo watu binafsi. Mabilionea wa Urusi wote waliwekewa vikwazo. Mabilionea wa Urusi wote mali zao zilishikwa Ulaya. Mabilionea wote, kwa hiyo zaidi ya trilioni 3 mpaka 4 za Urusi ambazo zilikuwa nje zote zilikamatwa na zikawa ziko chini ya manyang'au, meli za kifahari, majumba ya kifahari, makampuni, mabenki, walishikilia kila kitu cha Urusi barani Ulaya. Lengo kubwa ni kuidhoofisha Urusi ya kiuchumi. Sasa kipindi wanashikilia vya Urusi walisahau. Vijana msilale, bado mapambano. Vijana msilale, bado mapambano. Kipindi wanashikilia mpaka mchumba wa Vladimir Putin naye walimwekea vikwazo. Mchumba wake. Mchumba wake Putin naye aliwekewa vikwazo. Mpaka watoto wa Ramadhani Kadyrov wa Chechnya walimwekea vikwazo. Mpaka watoto wa kike wa Urusi wawili wale waliwekewa vikwazo. Mpaka mabilionea wengi wakubwa duniani wa Urusi waliwekewa vikwazo na mali zao pia zimeshikiliwa. Zaidi ya watu 700 binafsi wa Urusi wamewekewa vikwazo na kuwafilisi mali zao. Huu ni Umoja wa Ulaya. Lakini kuna kitu inaitwa cause and effect. Cause and effect. Yani cause and effect. Na wale wana science, wale wataalamu wa science wanasema kwamba in every action there is an equal and opposite reaction. Shi tunaelewana hapo wanajengo wa Kurungwa? In every action there is an equal and opposite reaction. Ukifanya hivi, ukitenda mema utarudishiwa mema. Ukifanya mabaya utarudishiwa mabaya. Ukisababisha matatizo mahali fulani, matatizo hayo yatakurudia wewe tena. Ukiua kwa upanga utachinjwa kwa upanga. Yaani ndivyo jinsi ilivyo, ni cause and effect. Hakuna jambo ambalo unalifanya halina matokeo. Kila jambo unalolifanya lina matokeo. Kila jambo unalolifanya lazima liwe na matokeo. Yawe matokeo chanya au yawe matokeo ambayo sio chanya. Kila jambo unalolifanya lazima liwe na matokeo. Sasa wakawekea vikwazo na kushikilia mali nyingi, lakini walifikiri wao wako salama. Walifikiri wao wako salama. Asanteni sana Wakulungwa. Basi msahau kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Na nyakati ni ngumu kweli. Nyakati ni ngumu kweli wasipokuwa makini. Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kitabu chenu kipo sokoni. Kama kiongozi, kama mraia wa kawaida, kama ni mwalimu, kama ni nani, unakihitaji kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Unakihitaji sana kitabu hicho. Basi ili upate maarifa na taarifa, ujue tunakokwenda na ujue tulikotoka. Na pia kitabu chako kingine cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani pia kipo sokoni. Basi unakihitaji kitabu hicho, ukisome ukapate kuifahamu Afrika yako ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, maisha ya kudanganywa, kwa sababu tumedanganywa kwa muda mrefu sana. Kitabu chako utapiga namba 0762 15 50 25. Utapiga namba 0762 15 50 25. Sasa baadaye Urusi na baada ya kuwekewa vikwazo vigumu vya kila aina, Urusi naye alianza kuchukua hatua chache kwa ajili ya kulinda uchumi wake. Alianza kuchukua hatua chache kwa ajili ya kulinda mabenki yake. Urusi alianza kuchukua hatua chache kwa ajili ya kulinda raia wake. Alianza kuchukua hatua chache kwa ajili ya kulinda uchumi wake.
Alianza kuchukua hatua muhimu kwa ajili ya kulinda nafasi yake. Huyu sio mwingine ni Vladimir Putin. Lakini hatua hizo ambazo Putin amekuwa akizichukua zimekuwa ni hatua ngumu, zimekuwa ni hatua chungu ambazo zimeumiza, zimeadhibu, zimeugaragaza uchumi wa Ulaya. Kwa mambo yakarudia tena wao wenyewe. Mambo yakarudia wao wenyewe. Waliwekea vikwazo Urusi, mabilioni ya Urusi waliwekea vikwazo, wakashika mali za Urusi wakijua kwamba wako salama. Kumbe ni tofauti. Cause and effect. In every action there is an equal and opposite reaction. Yatajibu tu, yatajibu tu. Sasa hivi tunavyoongea, mabilionea wakubwa barani Ulaya wamefilisika. Makampuni makubwa barani Ulaya yamefilisika. Mataifa yao barani Ulaya yamefilisika. Marekani hivyo hivyo. Kwa maana yake hali imekuwa ngumu mpaka bilionea namba 1 kama sio namba 2 kwa sasa Elon Musk, na akiendelea kuisumbua serikali ya Marekani, Elon Musk ataporomoka mpaka nafasi ya 4 mpaka. Kwa hiyo nilikuwa nasema sasa makampuni mengi barani Ulaya yamefilisika sasa hivi. Makampuni mengi yamefilisika, makampuni mengi yamefungwa, na vile vile mabilionea wengi barani Ulaya pia wamefilisika sasa hivi. Mabilionea wengi sana wamefilisika, sio kidogo, sio tu Ulaya, mpaka Marekani wamefilisika. Na ndio maana nimesema wazi kwamba mwanzoni kabisa nilisema kwamba huyu Elon Musk mnayemuona, nilimzungumzia mwanzoni kabisa, watu wakaanza, oh, Mpoki wewe unaongea. Nilimzungumzia mwanzoni kabisa kwamba huyu mnayemuona Elon Musk wa sasa, kwa sababu ameingia katika migogoro ambayo pengine haimuhusu ya hapa na pale na nini, ujanja mwingi, mambo kibao, watakwenda kumshusha. Niliwaambia Elon Musk watakwenda kumshusha tu, na siku sio nyingi wakaanza kudili naye. Sasa hivi ameporomoka kwa nafasi ya pili. Na mwaka jana alikuwa na bilioni zaidi ya 200. Kwa sasa hivi ameporomoka mpaka bilioni 137. Na ataporomoka mpaka bilioni na atakuja kuporomoka zaidi asipokuwa makini mpaka nafasi ya 5 kwa mwaka huu asipokuwa makini. Huenda akaporomoka zaidi au akapanda zaidi kama atakuwa ni mjanja. Kwa hiyo yupo sehemu zote mbili. Anaweza akaporomoka zaidi au akapanda zaidi, sababu mabilionea wengi duniani walifanikiwa, walipiga pesa zaidi kipindi cha COVID-19. Mabilionea wengi duniani walifanikiwa na walipiga pesa zaidi kipindi cha COVID-19. Sasa hivi Umoja wa Ulaya upo katika hali mbaya sana kiuchumi. Kwa hiyo serikali ya Ulaya inaporomoka kiuchumi na watu wake pia wanaporomoka kiuchumi, makampuni yanafilisika kiuchumi. Yote hayo ni kwa sababu ya kumchokoza mtata na jasusi wa zamani wa KGB, Vladimir Putin. Vladimir Putin wamemchokoza vibaya. Sasa yeye ameamua kurudisha sasa. Ukitenda wema utalipwa kwa wema, wanasema wanazengo. Na pia ukifanya mabaya utalipwa kwa mabaya. Sasa walifikiri wamemdhibiti Putin, sasa hali imekuja kuwa kwao, inakula kwao. Hali ni mbaya sana kwa Umoja wa Ulaya na dunia kwa sasa, kwa sababu makampuni mengi makubwa, mabilionea wengi wakubwa wameporomoka, wanazidi kuporomoka kwa sababu moja tu, wamemchokoza Vladimir Putin. Ndio maana tunasema kwamba Vladimir Putin ndio anayetawala dunia kwa sasa. Asanteni sana.